Jamal Islam TV, television ya Kiislamu. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah, sala na amani zimwendee mbora wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu wapendwa wa Jamal Islam TV, tunakukaribisheni pia katika vipindi vyetu kwa mara nyingine vya kuwaelimisha katika dini yenu hii ya Uislamu. Lakini pia moja kwa moja leo katika studio yetu tunaye pia shekhe wetu mpendwa tena kwa mara nyingine, Sheikh Jamal Swaleh, kama tulivyoweza kuwaahidini kwamba tutamleteni kwenu ili aweze kuwapa faida kunako dini yetu ya Uislamu, lakini pia leo tumeweza kumleta ili tupate faida hizo. Karibu sana shekhe wangu katika chaneli yetu, ni kwamba mnakaribishwa tena kwa mara nyingine ili muweze kuzitoa nasaha kwa Waislamu ambao wanatutazama kutoka nchi tofauti na ndani ya nchi ya Burundi. Ni kwamba shekhe wangu, nadhani kwamba tukitazama katika Waislamu sasa hivi inapofika katika mwezi huu mwezi wa Muharram, ni kwamba huwa wanajikita sana na kufanya ibada mbalimbali, lakini katika ibada mbalimbali ambazo wanazifanya ukizingatia hususan kuna kama ibada ya Ashura na mengineyo kadhalika. Lakini katika hili tungependa kupata faida kunako mwezi huu wa Muharram na faida ambazo zinapatikana ndani yake kupitia nasaha zako ambazo labda mnaweza mkatupatia ili wanaotutazama waweze kuzingatia hili. Mnakaribishwa sana katika hili ili tupate faida kama Waislamu. Karibu sana Sheikh wangu.
Asante. Bismillah, walhamdulillah, wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Niende haraka haraka, ombi lizuri.
Ndiyo.
Ombi lizuri, na kwa kuliweka sawa nianze kwa kubainisha masikitiko.
Ndiyo.
Inasikitisha kuona mtu unajituma kwenye ibada fulani, anajituma kweli, huyu dada anajituma kweli kwenye hii ibada, halafu mbele kule aambulie patupu.
Ndiyo.
Ibada ile amefanya ibada, labda kwenye daftari la Allah subhanahu wa ta'ala ibada ile ina 30.
Sawa sawa.
Unanifuata?
Sawa sawa.
Mfano ibada ile ina 30.
Sawa.
Lakini pembeni hapa anaishindikiza ile ibada na mambo mengine imebeba huyu dada au huyu kaka, anaishindikiza ile ibada na mambo mengine, dhambi zake 60.
Ndiyo.
Unafuata mzani hapa?
Tofauti.
Huku anawekeza 30, huku ana mzigo wa 60 madhambi, huku angali na kitu.
Hamna kitu.
Unaona haya anapokonya haya, kumbe ilibidi huu mzani wetu ndio uwe mzito zaidi, huku pawe yale ya kibinadamu ambayo Mungu atuzindue kuyafanyia istighfar haraka.
Ni kweli. Ndiyo. Ndiyo.
Nafuata shekhe, yeye anasikitisha.
Ndiyo.
Kwa hiyo ibada kama hizo Ashura na zingine na hivyo zinafanywa sana tu, lakini unatafiti, unatazama upande mwingine wa pili, mtu ana mengine mazito sana tu.
Ndiyo. Zaidi kuliko yale.
Inasikitisha sana. Anaweza fika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mzigo wa maovu na mazito ukawa na kilo kuliko haya.
Kweli.
Hilo ndilo tungekosoa katika hilo.
Ndiyo.
Ninarudi kwenye kitu umeashiria Ashura, sawa? Bwana Rama umepokea ndani ya mafunzo, ndugu zangu masheikh wamesema sana munasaba unaambatana na Ashura.
Ndiyo.
Mtume alikuja Madina sallallahu alaihi wasallam akawakuta Mayahudi wanaswaumu siku hiyo, akawauliza hii siku kuna nini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Akamwambia hii siku ni siku kubwa sana kwetu, Mwenyezi Mungu ndio alimnusuru ndani kumwokoa Musa na shari za Firaun, kwa hiyo tunaswaumu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtume akamwambia mimi nina ukaribu zaidi na Musa kuliko nyie.
Ndiyo.
Kumbe mimi nina haki ya kuswaumu hii siku kuliko hata nyie. Sawa.
Ndiyo.
Mtume akaweka kwenye sunna kuiswaumu siku hiyo, na akasema iwapo nitajaliwa kuishi mwakani huko, sawa, nitaswaumu pia tasia katika siku ya 9, kisha naweka na 10 ya Ashura.
Ndiyo. Ndiyo.
Akafishwa Mtume kabla ya hapo sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa. Ndiyo.
Sasa tunapata zingatio, na kila mara nalizungumza hili, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na Musa wanakutana kwenye kitu hiki, wanachangia kazi utume, wote wajumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Sawa sawa. Musa sallallahu alaihi wasallam, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wote mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Lakini mtume hajamuona Musa Muhammad, wala Musa hajamuona Muhammad. Huyu zama zake kwa miaka na huyu zama zake kwa miaka mingi tu.
Ndio.
Huyu tamaduni zake na huyu tamaduni zake.
Ndio. Ndio.
Sawa. Huyu ana lugha yake na huyu ana lugha nyingine. Huyu ana kitabu na huyu ana kitabu cha kwake. Maana shekhe, mambo utume tu.
Mm.
Lakini mtu anasema namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Musa kuliko hata nyie ndugu yake Musa sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Mm.
Kumbe tungeswaumu hizo Ashura tukaiga hilo.
Kweli.
Kama mtume alisema ana haki ya kumshukuru Mungu zaidi kwa Musa kuliko hao Mayahudi.
Mm.
Na Musa na mtume wetu masafa yamepita huko.
Mm.
Anaswaumu mtu Ashura, yeye na ndugu yake, ubaridi hakuna. Si wapo au wengi tu shekhe.
Kweli.
Mtu na familia hawasemi.
Mm.
Mwingine siye familia, yeye na mzazi wake amemzaa moto.
Mm.
Na yumo ndani ya njaa hiyo ya Ashura, saumu Ashura.
Ndio.
Kila kikao kikifunguliwa yupo. Kwenye vikao vya kheri yupo kwenye vikao. Lakini na amebeba ndani ya hizo jilbaba, amebeba mengine mengi mazito.
Sawa sawa.
Hii inasikitisha pia. Kumbe nenda unakunguta mizigo.
Mm.
Kila unapokwenda kwenye kheri, jisafishe, kunguta mingine mizigo ikuondoke. Acha kwenda kwenye kheri. Hii ndio unakosoa vizuri.
Kweli.
Unaona? Ashura.
Ndio.
Tuchukue mazingatio. Mtume na Musa anamshukuru Allah kwa neema ya ndugu yake Musa.
Mm.
Ashura.
Naam.
Wewe kama unaswaumu, wewe na ndugu yako sasa karibu, baba yako, tumbo lenu moja, mmelelewa pamoja, tamaduni yenu moja, mmesoma lugha kwa wazazi wenu, madrasa yenu ya kufundishwa lugha, kutamka, kuanza kuongea moja, na hivyo mifundo ya nini?
Mm. Mm. Mm.
Rama, unajua mimi nikiitwa sasa hivi kwenda kusuluhisha eti wanafamilia wana mizozo, huwa nawafukuzia mbali. Tokeni mbele yangu.
Ndio.
Tokeni, toka nenda.
Mm.
Wenda wazimu shekhe. Watu wazima wanakosana vipi? Watu wazima na akili zao, mizozo na mifundo vipi? Watu wazima sikusumbua mashekhe.
Mm. Familia moja. Ni kweli. Familia.
Tuna kazi zingine za kufanya shekhe. Pana suluhu zingine za kipuuzi kama hizi.
Mm.
Watu wazima wamekaa hapo barazani wako wanasuluhishwa. Huyu na huyu hawasemi, huyu na huyu ana mifundo.
Mm.
Ujinga na upuuzi mtupu.
Mm.
Jambo ambalo kukaa watu wakakaa wana mwelewano, wana nani, unajua kama linafungua hata milango ya riziki shekhe.
Ndio.
Hii familia ikawa vizuri na nani, hata maisha yanakuwa mepesi, wana baraka nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lao shura ndani ya familia, wana mengi, wanabuni ya maendeleo na ya faida kuliko malumbano na mivutano namna hii.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo Ashura inatupa mafunzo mengi.
Ndio. Na mm.
Nimalizie Bana Rama, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kuna sura na nakunasihi na namnasihi kila anayetufuata awe akisoma kwa makini na kwa mazingatio makubwa.
Ndio.
Hii sura huwa inaniliwaza mwenyewe binafsi.
Sawa sawa. Mm.
Ni sura ya 12 ndani ya Qur'ani, inaitwa Suratu Yusuf. Bali Mwenyezi Mungu akaita akasema ahsana alqasas, katika visa bora kabisa.
Ndio.
Suratu Yusuf ina mazingatio mengi katika aya zake makubwa sana.
Mm.
Usisome qiraa babaghai, kisomo cha kasuku kasuku tu, hapana. Soma, weka nukta hapo, pumzika, tulia kwenye hiyo aya, chukua mazingatio, kisha endelea aya nyingine, usiendi tu.
Ndio. Ni kweli.
Suratu Yusuf.
Ni kweli.
Yusufu ameteswa kule mwenye utoto, si unapata kisa hicho?
Mm. Ndio.
Ndugu zake wamemsumbua, fitna zikazuka, hasadi hapo. Yusufu bado ka kijana kadogo, yametokea mpaka kisimani kule ya kufanya waliyafanya.
Ndio.
Unaona, Yusufu bado kadogo, lakini anazingatia na elimu ya malezi.
Ndio. Ndio.
Niliahidi tutakwenda na malezi katika studio yetu, Sijasahau ahadi hiyo, limo hilo.
Ndio. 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 Kweli.
Wanakuambia katika kulea kuna umri wa mtoto bado mdogo, jitahadhari na kumtendea baya. Ni umri, ubongo una seti kwa nguvu sana, ngumu kusahau shekhe.
Ni kweli.
Jitahadhari, atakutendea wema mkubwa, lakini anakumbuka tu yule mzee mbaya sana alimtesa mtoto. Takunani hana Yusuf katendewa yale, pigwa teke, sukumwa, temewa makoho, wakamba vile anapiga nini, wakatupa humo kisima, wakaondoka, wanakwenda wanajua kuisha. Lakini Mwenyezi Mungu unazosema fulani amalizike, Mungu hajataka amalizike. Nani atashinda? Wewe au Mungu?
Lazima ashinde.
Allah.
Ndio.
Unaona, fulani afi hata kesho hafi shekhe, kama Mungu hajataka hafi. Fulani afilisike, wewe hawezi kufilisika kama Mungu hajataka afilisike.
Ndio.
Unaona, Yusufu akaondoka mle ndani. Sasa tunakwenda, kisa ni kirefu, mpaka Yusufu ndugu zake, baba yake wamekuja kule kwenye ufalme wa Yusufu, kwenye yupo amekuwa bwana Yusufu maskini kwa miaka mingi sana. Mzee anamuona mwanaye Yusuf na ndugu zake hao. Chukua aya hii, hii ni aya ya 100.
Ndio.
Anasema Allah katika hiyo aya, akaenda Allah akasema waqala ya abati. Yusuf akasema ye baba, baba, kwenye malezi kuna mambo mengi takwenda. Unajua watoto leo, mtu ukishakuwa mzee baba, vijana ni nadir sana kumwita baba, hebu rudi kwanza baba, na jambo nataka kuambia.
Ndio.
Kijana akamwita mzee wake baba, leo amwita aje mzee?
Mzee.
Mzee, Tizama malezi ya nani, ina mafunzo, ina message fulani inaagiza.
Ndio. Ni kweli. Naam.
Kwa nini mama wamtafutii jina? Mama ana jina, ushasikia mama mzee.
Iko pale pale. Hapana.
Sasa mama yeye si amezeeka. Yaani mzee ni kwa baba.
Yeye ipo pale pale.
Mzee, unaona?
Ndio.
Lakini mama na ubibikizee wake mama vile vile.
Mama vile vile.
Sawa.
Ni kweli.
Tizama Yusuf. Ya abati, tena kwa nani nzuri sana. Baba, hadha tawilu ruyaya min qabl. Haya unayaona baba, ndio aguo tafsiri ya ile ndoto yangu kabla kule mutoto. Baba, si unakumbuka nilikuja nikakwambia nimeota usingizini?
Ndio.
Tafsiri ya ndoto yangu baba ndio hii.
Sawa sawa.
Hadha tawilu ruyaya min qabl qad jaalaha rabbi haqa, mlezi wangu Mwenyezi Mungu ameifanya kuwa kweli.
Sawa sawa.
Ameiweka kuwa kweli, sio ndoto tena.
Ndio.
Ndio haya tunayaona baba.
Naam. Ndio.
Waqad ahsana bi, na Mola wangu amenifanyia vizuri sana. Idha kharajani minas sijni, aliponitoa jela. Baba, hapa kwa kuachana, unajua kama nimeingia mwanao jela, Mungu amenifanyia vizuri, akanikomboa, akanitoa Mwenyezi Mungu jela, kanifanyia vizuri.
Mashallah.
Yusufu anawapa yamemtokea hapa tulivyokosana hapa, nimepita mawimbi mazito mazito.
Sawa sawa.
Wajaa bikum minal badwi, Mwenyezi Mungu amekuleteni familia yangu, wazee wangu kutoka jangwani kule, ushenzini kule badwi, kutoka jangwani. Sasa chukua maneno ya busara mazito.
Sawa sawa.
Hapa ndipo mwenyewe nilifika nikaweka nukta pointi, kisha ukapumua kwanza, ukatazama.
Sawa sawa.
Wajaa bikum minal badwi, Mwenyezi Mungu akakuleteni kutoeni jangwani. Min ba'di an nazagha shaitanu baini wa baina ikhwati. Tizama Qur'ani sha.
Ndio.
Baada ya shaitani kuchochea baina yangu na ndugu zangu.
Sawa sawa.
Maneno unaonaje she? Si hao walimtemea makoho wakapiga wakatupa wakasema ua, wengine hapana, tupa tu mkisima, watapitulia watapeleka huko, wengine hivi, na anasikia.
Ndio.
Sio anakumbuka yote. Lakini tizama lugha. Baada ya shaitani kuchochea mfuke wa fitna za shaitani baina yangu na ndugu zangu, na wako hapa. Unaona kwenye anapeleka tatizo Yusuf kwa shaitani, sio kwa wao.
Shaitani
Baada ya shaitani kuchochea, hawakuwa wao, lakini shaitani maskini aliwashinda nguvu.
kawachezea. Ndio.
Shaitani alichochea akawachezea baina yangu na ndugu zangu, tukasambaratika.
Ndio.
Shaitani. Tizama malezi ya Uislamu, Sheikh Yusuf. Sisi ungesemaje?
Baada ya hawa malanakum mashetani, sio shaitani tena Ibilisi, hawa ndo mashaitani hawa wako mbele yangu, hawa wameyafanya.
Naam. Wametajwa ni wao.
Baba, unakumbuka hii mitoto yako imenifanyia leo mko wapi leo?
Allah. Ni kweli.
Si ndio sisi tuko leo malezi.
Ni kweli.
Tizama malezi ya manabii Yusuf.
Maanake hapo inatakiwa mtu sasa hivi awe akilizingatia kwamba yale ambayo yanatokea, huenda shetani anapitisha njia zake za kugombanisha.
Wallahi shaitani, shaitani, shaitani.
Wadhanie huko ili wasiishi katika ugomvi.
Ndugu zangu, tumlani shaitani.
Ndiyo. Sawa sawa.
Tumlani shaitani. Shekhe, rudia kwenye msimamo, nenda kwenye istikama, nenda kwenye Uislamu. Tunayo shahada, tumebeba Uislamu. Tumfukuze shaitani, tusimpe shaitani kiti nyumbani kwetu. Tizama Yusuf, min ba'di an nazagha shaitanu baini wa baina ikhwati, baada ya shaitani kuchochea baina yangu na ndugu zangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa shekhe. Haya, naona zile Ashura tuna swaumu na hivyo, Qur'ani tunayo itupe mazingatio. Yusuf sallallahu alaihi wasallam, huyu ni katika manabii, nikisoma kisa chake na habari zake na nini, mimi nampigia saluti Yusuf.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini katika mambo mazito sana, lugha nzito sana hizi ambazo haziabebi tabia ila mcha Mungu ndio anabeba hizi tabia, mcha Mungu.
Naam. Kweli. Ndio. Ndio.
Unaona, mcha Mungu.
Ndio. Na kingine ambacho kinachangia kwa watu mpaka kufikia kuharibikiwa ni kwa sababu wanapopata nasaha kama hizi, mazingatio yanakosekana.
Bwana Ramadhani, naam, ndio.
Kama ulivyozungumza katika kusoma kidogo kisa, ukafika sehemu ukatua, ukaona kuna umuhimu sana hapa, lakini sisi hatuzingatii tunapopata jambo kama hili, kutazama namna gani, mfano kama kisa hichi Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wassalam alivyoishi na ndugu zake, yale yaliyotokea, ndio haya ambayo yanatokea leo, lakini mazingatio namna gani tunalizingatia ili tuishi vizuri.
Shekhe, mimi katika usomi wangu mdogo sijahifadhi sana.
Ndio,
Hapana, sijahifadhi sana.
ndio,
Usiniweki sana kwenye nani ya kuhifadhi eti ni umeweka mpambanaji hapo.
ndio, ndio.
Hapana. Lakini huwa nasoma madogo alafu natulia kuyatolea ndani mazingatio sana. Hicho ni kitu nilimwomba Mungu aniwezeshe.
Sawa sawa, sawa sawa,
Nasoma madogo halafu najipa muda mrefu wa kuchukua mazingatio kabla ya kwenda na mengi, halafu watu wakitazama mengi ninaowafikishia barabarani wanaona tofauti mimi na yale mengi.
sawa sawa. Hayana umuhimu. Kweli,
Yaani picha yangu ni tofauti na yale ambayo huwa ninawafahamisha watu.
kweli, ni kweli,
Haifai shekhe. Kumbe chukua mazingatio alafu muombe Mwenyezi Mungu yale mazingatio akuwezeshe kuyaweka mwenye matendo.
kweli.
Yale nimesoma kidogo angalau watu wayaone kwenye mizunguko yangu, yaone mazingatio. Huyu ni Yusuf alayhi salatu wassalam.
Ndio.
Mabaya wamefanya. Kuna ubaya zaidi ya kunani mtu afe. Tuue tu huyu afe tuue.
Na ndugu wa ndani.
Unaona? Anasikia. Anayakumbuka. Unaona? Anayakumbuka. Bali mabaya zaidi wakaendelea kutenda, yuko na mdogo wake Binyamin na nini wamekaa. Yusuf katumia mbinu zile ili abakie na mdogo wake, sura hiyo hiyo. Unaona?
Sawa sawa.
Kinani kile cha ufalme na nini kimegundulika, mfurushi la vyakula vya mdogo wake, naye tulizungumza kisa kama hicho siku moja hapa.
Ndio, ndio.
Unaona shekhe? Wale baada ya kugundua kimegundulika mzigo wa mdogo wao bila kujua kama ni mbinu katumia mfalme pale na nini, wakaropokwa, katoa neno. Kama ameiba huyo, yasriq faqad saraka akhu lahu min qabl, kama ameiba hata ndugu yake aliwahi kuiba, anaye mkubwa wake zamani alikuwa jambazi kama yeye, maana tumbo lao hawa ni weziwezi, na huyo anaambiwa jambazi ndio Yusufu mwenyewe.
Ndio. Yusuf.
Wewe unasemaje? Unawapa tena hiyo maharagwe? Naona hawa mama fidhuli hawa, tokeni mbele ya ofisi yangu.
Kwa nafsi zetu za sasa hivi hapo subra inafaa inakuwa ni ndogo.
Shekhe, hawa watu ajabu sana shekhe.
Ndio.
Ucha Mungu ni kitu kizito sana. Ucha Mungu sio kumwaga mwaga maji tu na rukuu na sujudu. Ucha Mungu haukomei hapo. Ucha Mungu ni njia nyingi zina nani zinaonyesha ucha Mungu wa mtu.
Kweli.
Ucha Mungu wa mtu ni kitu kizito sana.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo ni hayo shekhe wangu, nasaha yangu mimi kama umevyoomba ni hiyo. Watu wanapofanya ibada fulani wajaribu kuitengenezea mazingira ile ibada ili wakutane nayo iko salama, wasiivuruge.
Kweli.
Kuivuruga sio kusema kuivuruga ni kutenda mingine mizigo mizito ambayo labda ikapokonya hata haya Ukajikuta hayana kilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndio.
Naam.
Kwa kweli nasaha zako nzuri, tunashukuru sana na imani kwamba wanaotutazama watakuwa wamefaidika na nasaha hii ambayo ni nzuri sana kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Jamal Swaleh. Tukomee hapa siku ya leo, lakini pia tukikuombeni muweze kufuatilia chaneli yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mtapata nyingi faida kutoka katika dini yetu hii ya Uislamu. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Jamal Islam TV ilo bora.
Jamal Islam TV.